Karibu mtazamaji, moja kwa moja tuelekee kaunti nambari 34 ambapo visa vingi vya ubakaji vimeshuhudiwa katika eneo la Kajiado Magharibi kuanzia mwaka jana. Viongozi pamoja na wakazi wametoa wito kwa maofisa wa usalama kuchukua hatua za dharura kukabiliana na hali hiyo.
By January, we had 3 cases. Then last week on 9.
Baada ya visa vya ubakaji kukithiri katika eneo la Kajiado Magharibi, viongozi wa eneo hili akiwemo mwakilishi wa kike Leah Sankaire wametaka Wizara ya Usalama ya Masuala ya Ndani kutumia jeshi walioko Magadi kutafuta mshukiwa wa ubakaji ambaye amehangaisha wanawake kwenye eneo hili.
Tunaomba security apparatus zetu, nikiongea pia na Mheshimiwa Waziri wa Usalama kwamba hapa Magadi tuko na kambi ya GSU, na hiyo kambi watu wa GSU wanaweza tusaidia sana katika kuwasaka hawa wahalifu. Maana tukituma vijana wetu waende kichakani, tutume wazee wetu waende kichakani, hawana ujuzi wa kutafuta wahalifu.
Sankaire ameishauri jamii kuweka mikakati ya usalama wa kibinafsi na kufanya kazi na polisi. Amesihi ofisi ya jinsia ipelekwe hospitalini na pia mahakama ya jinsia ifikishwe Kajiado.
Victims. We have also decided that from today we are going to work with the PS to make sure that we move the gender desk from the police station to the hospital to ease the movement of the victims from going to the police station back to the hospital. We are going to do that. We also have 15 gender courts in Kenya, and we are going to make a proposal that the 16th one be established here in Kajiado County and specifically here in Kajiado West, so that the victims that are too far, because you can see Magadi, how far Magadi is from Kiserian or from the nearby towns. And so we are going to do that. We have requested Madam PS, she has actually noted.
Kwa upande mwingine, mwakilishi wa kike wa Trans Nzoia Lilian Siyoi alisema dhuluma za kijinsia zinapaswa kupigwa vita kwa pamoja.
Saa hizi tumefika kwa ile generation ambayo tunaweza sema hii mambo ya unyanyapaa inatakana ikuwe imeshaisha, mambo ya rape cases ikuwe imeisha, lakini tunaona bado zinaendelea. Kwa hivyo mimi nataka tu niwaombe niseme ya kuwa ndio tuweze kumaliza femicide, tuweze kumaliza GBV, ni lazima sisi wote tujukumike kwa pamoja.
Wakazi wametaka hatua ya haraka kuchukuliwa dhidi ya wahalifu hao, kwani sasa wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa.
And one of the main reasons why we got to have a baraza today is because young people raised their voices single-handedly using social media concerning the high rape cases that have been reported in Magadi over the past 3 months. I just want to encourage every young person who is out there, every advocate, every activist, you are reminded that your voice is very critical when addressing societal issues.
Interest was vested in the security and well-being of our people. This person, we don't know whether he's sick. Like one person transferring a disease to 26 different people, and the government is just cool, hawajafanya chochote.
Mkutano uliofanyika mjini Magadi ambapo maafisa wa polisi waliahidi kuwasaka washukiwa na kuwatia mbaroni. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Magadi, Kajiado Magharibi.